To you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Jakaya. Happy birthday to you. How old are you now? How old are you now? Happy birthday, dear Jakaya. Happy birthday to you.
Ni miaka 72 sasa toka dunia imempokea shupavu, jasiri, mpambanaji, kiongozi, mmoja kati ya marais ambao wameshawahi kutokea katika nchi ya Tanzania na wakapendwa hasa hasa na vijana ni Jakaya Mrisho Kikwete. Wasanii wengi sana wamepata nafasi ya kutumbuiza, lakini pia yeye amepata muda wa kuzungumzia maisha yake, kufanya exclusive interview na Clouds Media. Amezungumzia vitu vingi kuhusiana na ndoa, ameshauri mahusiano, uongozi na vitu kama hivyo. Kikwete ikumbukwe ni rais ambaye kipindi chake cha miaka 10 kulikuwa ni kipindi cha watu wanasema watu walikuwa wako happy sana, ni muda ambao Watanzania walikuwa na furaha sana. Ndio maana hata vijana ambao wamejitokeza kule Msoga kwenye birthday yake wamekuwa ni wengi, wazee ni wengi, wakina mama ni wengi, vibe ni kubwa, wasanii wamefanya mambo makubwa. So ilikuwa ni sherehe kubwa sana, na matukio nayo yaliyokuwa yanaendelea ni haya tunakupitishia kwenye EMP Digital. Hatuwezi kukudisappoint kabisa mtazamaji wetu wa EMP Digital, ni lazima tukuonyeshe hatua kwa hatua vitu ambavyo vilikuwa vinafanyika Msoga, Chalinze kule. Mambo yalikuwa ni mazuri, watu wamehappy, watu wameenjoy, wamekata keki, wamefly. Kizuri ni kwamba Kikwete ni mmoja kati ya viongozi ambao wako happy sana, wanashauri sana, wana mapenzi sana. Hii siku jinsi ambavyo imekata, hii siku yake ya birthday jinsi ambavyo imekatika, imekatika kwa kuwapa inspiration watu tofauti tofauti ambao wanahitaji kupita alikopita, wanaotaka wawe kama yeye na vitu kama hivyo. So mambo yalikuwa ni mazuri, zilikuwa ni kubwa, lakini kubwa zaidi ni kwamba Kikwete ni mmoja kati ya marais ambao walikuwa wanampenda sana na wanampenda sana Alikiba. Yaani msanii Alikiba ni msanii pendwa wa JK, wa Jakaya Mrisho Kikwete, na ni moja kati ya wasanii ambao kwenye mazungumzo yake na interview zake zote anazungumza kwamba Alikiba ndo msanii ambaye anampenda kuliko wasanii wote, japokuwa ni mpenzi wa muziki na anasikiliza muziki tofauti tofauti. So Alikiba akapata nafasi ya kuperform kwenye stage ya Jakaya ya birthday, lakini pia yeye ndo msanii ambaye alipewa nafasi ya kumuimbia ule wimbo wa Happy Birthday wakati keki inakatwa. Fly iliyoje, nafasi iliyoje. So hii ni EMP Digital, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwa info zaidi na vitu vingi ambavyo vinaendelea.